Anakata utepe, makofi mengi na vigelegele, ikiwa ni ishara sasa tayari mheshimiwa mgeni rasmi.
Pamoja na shirika la Plan International kupitia mradi huu kutoa baiskeli kwa wanafunzi walengwa, baadhi ya wazazi na watu wazima wamekuwa wakitumia baiskeli zilizotolewa kwa wasichana hao na hivyo kuwanyima wasichana fursa ya kuzitumia kwenda na kutoka shuleni kila siku. Pia matengenezo ya baiskeli yamekuwa changamoto kwa baadhi ya wazazi, hivyo kusababisha wasichana kutotumia baiskeli kila siku kama ilivyokusudia. Tuombe viongozi husika ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kijiji, shule kufuatilia matumizi sahihi ya baiskeli hizi ili ziweze kuwanufaisha walengwa.
Kwa hiyo viongozi wetu wa vijiji na mitaa, wazazi na walimu, hizi sio baskeli za kwenda kuuzia sura. Na kwanza zimewekwa kwenye picha nzuri nzuri zinafanana na watoto wa kike. Sio unaona zivyo nzuri hivi? Sasa unaangalia mwanaume zizima unakaa hapo, si utaivunja baskeli? Geita wewe. Sio za kwenda kunywea pombe, kwenda kupiga raundi pale, unaonekana wewe umenunua baskeli mpya, ukiulizwa useme hata kama umepewa ya msaada. Kwa hiyo tukazitunze, walimu tufuatilie, watoto wetu tuone proud kwamba Plan International tulikuwa na dropout ya watoto wetu, tulikuwa na attendance darasani ya watoto wa kike ikiwa inashuka, tulikuwa na uchelewaji wa wanafunzi kuingia darasani kwa wakati. Sasa tangu tumekuwa na baskeli tumepandisha, na mimi Plan International nitapenda sana hiyo taarifa kuipata.
Moto ilikuwa ni kubwa, tulikuwa tunachelewa kufika shuleni, pengine njiani vishawishi mbalimbali, na pamoja ukichelewa unaweza kugairi ukasema rudi nyumbani, inaenda kupelekea utoro ambapo inaenda kupelekea kupata adhabu, wengine wanaamua kuachia na shule.
Kwa kweli umbali wanaotumia watoto kutoka shuleni na ni kutoka majumbani ni umbali mrefu sana, wanachelewa kufika shuleni kupitia plani. Tunaishukuru sana, ina maana mpaka sasa wanafunzi watawahi na watafika kwa wakati.